Nimetayarisha maneno mafupi sana kwa Kiingereza, lakini mimi ni hodari sana wa Kiswahili. Sasa kwa kuwa nimepata hii kutunukiwa shahada ya udaktari, ni vizuri niguseguse maneno mawili matatu. A very good day and moment to respected guest of honor, Vice Chancellor Professor Bari, all invited government officials of the Republic of Kenya, lecturers, tutors, and all international open university stakeholders. Special thanks to our friends hosting us, citizens of the Republic of Kenya. Greetings from Her Excellency, Honorable Samia Hassan Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. My greetings to His Excellency, Honorable Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya. Greetings from your brother and sisters in the United Republic of Tanzania. I'm really happy that I got a chance to speak to you all. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Thanks you for believing in me and supporting me. I'm Mufti Abubakar Zuberi Bwana, Chief Sheikh of the United Republic of Tanzania. I appreciate what the Governing Council of the International Open University did and decided to award me honorary PhD after assessment of my activities I have been doing to serve the community, especially in education, for more than 30 years. We would like to thank each and every member of this university who has contributed in making a responsible person out of us. Ningefurahi vile vile kumshukuru mzee wangu Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Kenya, mwenyekiti Hassan Ole pamoja na makatibu na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Kenya. Lakini vile vile ningepaswa kumshukuru ndugu yangu mufti mwenzangu Sheikh Salim Hitimana kutoka Rwanda ambaye tulimpa taarifa ya kuhudhuria kuja kutupa nguvu, naye akajitokeza akaja. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Lakini Sheikh Faisal ambaye amesimama katikati kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri. Lakini vile vile ulama mbalimbali na wazee mbalimbali.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.